Big up sana kwako wewe ambaye umechagua kuwa mwanafamilia wa Mtika Sport. Karibu tena tuweze kufahamishana taarifa mbalimbali za michezo na burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania. Taarifa iliyotufikia usiku wa leo April 9 mwaka 2023 ni juu ya mchezaji na striker wa AS Vita Club ya nchini Kongo kukubali kujiunga na Wekundu wa Msimbazi. Raia huyu wa Kongo mwenye umri wa miaka 21 ambaye anatumikia timu ya taifa la Kongo na akiwa na magoli matatu katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Vyombo vya habari mbalimbali nchini Kongo vimeripoti kujiunga na Wekundu wa Msimbazi kwa msimu ujao. Kabla sijakupelekea kwa kile alichokizungumza mchezaji huyu, ni kusii wewe ambaye ni kwa mara ya kwanza umefika katika chaneli hii. Hii ni Mtika Sport. Karibu hapa sehemu pekee ambayo tunapeana taarifa za tetesi za usajili, makala, uchambuzi pamoja na breaking news kutoka maeneo mbalimbali na kutoka kwa wadau mbalimbali hapa nchini Tanzania. Cha kufanya subscribe, kisha bofya alama ya kengele iliyoko hapo juu au bonya alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa ambazo tunazipakia video zake hapa. Sambamba na hayo, usisahau kutuandikia maoni yako kwa ufupi hapo chini ili tuzidi kufanya kazi nzuri na bora kila itwapo leo. Taarifa kutoka nchini Kongo ni kwamba Simba na ERICK KABWE wamefikia makubaliano kwamba nyota huyo atakuja kujiunga na wabebe hao wa soka la Tanzania kwa msimu ujao. Akizungumza na vyombo vya habari ikiwemo chombo cha Makabi TV cha nchini Kongo, ERICK KABWE alisema yupo tayari kuondoka klabuni hapo na kuelekea nchini Tanzania kuja kujiunga na Wekundu wa Msimbazi. Kumbukwe mchezaji huyu ana uwezo wa kucheza kama center forward, winga wa kulia na kushoto, na ameshacheza katika nafasi mbalimbali katika timu ya taifa la Kongo ikiwemo Kongo ya wakubwa kuanzia mwaka huu 2023, lakini ameshacheza katika Kongo ya under 23 akiwa na magoli zaidi ya matatu katika ligi ya mabingwa barani Afrika na akiwa na urefu wa futi wa 1.8 mita 1.8. Amezaliwa Mei 5 mwaka 2001, hivyo kufanya kuwa na umri wa miaka 21 sasa. Taarifa ambayo imeandikwa na Mickey JR the African Journalist kutoka kwa mchezaji huyu ambaye ana magoli 8 katika ligi kuu ya nchini Kongo almaarufu kama Linafoot, amesema kwamba Simba and Kabwe have reached the verbal agreement for AS Vita Club star man to join Tanzania Giants next season. No pre-contract has been signed yet, but it is only a verbal agreement at this stage. The club from South Africa, Sudan, Morocco, Algeria and Saudi Arabia have contacted his agent for a move, but the player made it clear that he will play for Simba. Understand, Kabwe will join as a free agent. Taarifa hii nikikusogezea kwa Kiswahili rahisi tu ni kwamba klabu mbalimbali kutoka Afrika ya Kusini, Sudani, Morocco, Algeria na Saudi Arabia zimewasiliana na wakala wa mchezaji huyu na kutaka kuhama kwake, kutaka kupata saini yake, lakini mchezaji huyu ameweka wazi kwamba yeye anatamani kuwatumikia Wekundu wa Msimbazi, na Wekundu wa Msimbazi watakuwa na lengo kubwa la kutaka kuimarisha safu yao ya ushambuliaji, ukizingatiwa kwamba mchezaji ambaye anafanya vizuri kwa sasa klabuni hapo Jean Otho Baleke ni mchezaji wa TP Mazembe. Yawezekana mkataba wake utakapomalizika TP Mazembe wakamuhitaji, hivyo kwa Simba inahitaji kupata mtu mwingine ambaye atakuwa ni cha kwao kwao na watadumu nacho. Unaona dili hili likiwezekana, mimi na wewe hatufahamu, lakini nikusii tuzidi kukaa hapa ili tuendelee kupeana taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala mbalimbali ambazo sisi tunaamua kukusanyia hapa. Sambamba na hayo, wewe ambaye unahitaji kukuza biashara yako nasi, karibu tuandikie katika maoni hapo chini. Sisi tutakuachia mawasiliano yetu na tutaweza kufanya kitu kizuri kwa future business na biashara yako iweze kwenda viral zaidi. Karibu sana.